Mheshimiwa Constantine John na Mheshimiwa George Natali Malima, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na naomba na mimi nianze kwa kusema kwamba naunga mkono budget, hotuba ya budget ya Mheshimiwa Waziri, lakini kipekee nianze kwa kutambua na kupongeza kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wote. Na kwa kweli mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Naomba pia kupongeza na kutambua hotuba nzuri ya mwenyekiti wangu wa kamati, na kwamba yale yote yaliyosemwa na kamati mimi ninaunga mkono. Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana Wizara ya Nishati kwanza kwa ubunifu waliokuja nao kwenye wiki ya nishati. Naweza kusema ile wiki ya nishati imemaliza hotuba yangu kama 80% na itakuwa hivyo kwa karibu wabunge wote, kwa sababu tulipata nafasi ya kutosha ya kuinteract na mameneja wetu, lakini tulipata majibu mengine sahihi kwenye wiki ya nishati. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema hapa kwa kweli tofauti sana na mwalimu wangu Profesa Muhongo alikuwa anafundisha, mimi nitazungumza kidogo shida za wananchi. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa Waziri amesema umeme umeongezeka kwa takriban 14% na hali ya umeme sasa imetulia. Tunaipongeza sana serikali kwa juhudi kubwa ambayo imefanya, na nipongeze pia serikali kwa kweli kwa kujibu kiu ya wananchi. Wananchi walikuwa wanalalamika sana, na maeneo mengi sasa hivi malalamiko yamepungua. Kwa hiyo nina uhakika kwamba hali hii itaendelea kuwa hivyo hata baada ya hizi mvua nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi kuisha. Kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri amesema wamekamilisha, wako karibu wanakamilisha usambazaji wa umeme kwenye vijiji vyote Tanzania. Napongeza sana juhudi hizo Mheshimiwa Spika. Na kipekee mimi nianze kwenye jimbo langu kwamba ninaishukuru sana serikali. Sasa vijiji vyangu, jimbo langu la Geita mjini na vijiji 15, lakini na mitaa 65. Karibu katika kila kijiji, vijiji vyote umeme umefika, lakini mitaa yote kazi inaendelea. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Naipongeza sana serikali kwa hatua iliyokuja ya kupeleka umeme kwenye vitongoji. Lakini sasa hapa nina maoni Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kule kwenye vijiji ambako tumepeleka umeme, tumepeleka takribani watu wasiozidi 10, 15. Kwa hiyo unakuta katika kijiji kile kile ambapo umeme upo, wanaotaka umeme ni watu karibu 50. Umeme umefikia watu 10, watu 15. Taasisi nyingi za eneo lile unakuta umeme haujafika. Lakini tayari hesabu ya serikali ni kwamba umeme umefika kwenye kile kijiji. Kilio cha wananchi wa eneo lile ni kwamba umeme umefikia watu wachache. Sasa ombi langu ni kwamba mpango wa densification ambao ulizungumzwa na waziri, mpango huu ungewekewa mkakati maalum ili wanaohitaji wote umeme kwenye vijiji ambao tumeshafikisha umeme wa REA waweze kupatiwa umeme. Sasa hivi namna ilivyo, umeme huu unatuchonganisha sana, kwa sababu unakwenda umeme inabidi diwani na mwenyekiti wa kijiji wawe wa mwisho, maana hao ni rahisi kumwambia mkandarasi wapelekee kuliko wananchi kukosa afa akapata diwani. Kwa maeneo mengi umeme umeenda, walioomba ni wengi kuliko uwezo wa mkandarasi. Sasa tuiombe serikali wakati tunafikiria kwenda kwenye vitongoji, na hapa Mheshimiwa Waziri nitaka tuweke kumbukumbu vizuri, vitongoji vingi viko wananchi wako scattered, na nimeona kwa experience ya kwenye vijiji nguzo zinazoenda ni chache, kwa matokeo yake umeme unakuwa concentrated kwenye center peke yake. Sasa sina uhakika na study iliyofanyika, kwa sababu kwenye vitongoji vingi utakuta wanaotaka umeme wako zaidi ya mita 200 400 kutoka kwenye mji mwingine. Sasa hawa wote wanahitaji kupata haki hii ambayo Mheshimiwa Waziri umeisema. Lakini jambo jingine ambalo limezungumzwa vizuri kabisa na kamati, tulipofanya ziara tumegundua kwamba sehemu nyingi ambapo umeme wa REA umefika na baada ya REA kuondoka na wanapoanza kuomba TANESCO wanakutana na bei kubwa, kwa sababu mkandarasi wa REA amekwisha ondoka, ambayo sio tena 27,000, Na kwa sababu ni bei ghali, wana vijiji wengi hawawezi kulipia 300,000. Sasa mimi nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Spika, uje mpango ambao utaendeleza, sio tu ionekane hawa watu 10 ndio waliopata bahati hiyo, hata baada ya leo wale wakandarasi kuondoka, basi uje mpango mahususi ambao utawawezesha wananchi katika maeneo yale kuendelea kupata umeme wa shilingi 27,000. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nataka kuongea kwenye eneo hili, tumekuwa na mpango wa kusambaza mitungi ya gesi. Na Mheshimiwa Spika, tukushukuru sana, tulipata bahati ya kwenda India, tukafanya ziara kubwa na ya kutosha kama kamati, tukajifunza namna ambavyo zoezi hili limeratibiwa na linafanyika vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, sasa hivi mitungi ambayo tunaisambaza kama kuchochea wananchi wengi kwenda kwenye nishati safi ni mitungi midogo ya kilo 6. Mitungi hii kwenye familia zetu huko vijijini ya wachache watu watano inaweza kutumika kwa wiki 2 au wiki moja. Sasa shida iko wapi? Moja, ninadhani wizara inatakiwa kujipanga sasa vizuri kuhakikisha kwamba upatikanaji wa hizi gesi kwenye maeneo ambapo huko hasa kwenye vijiji unaratibiwa vizuri, ipatikane kwa wingi kusudi mtu asifate mtungi wa gesi kwa gharama kubwa kuliko gesi yenyewe anayoifuata. Tulichojifunza ni nini kule India? Cha kwanza, walitambua watu ambao wanataka kuwapa punguzo la mitungi ya gesi, na hawa ni karibu 50% ya population ya India. Kwa hiyo serikali ilichokifanya ikawatambua, na baada ya kuwatambua ikawasajili. Ilipowasajili ikapeleka mitungi ile ya kati ya kilo 16 ndio iliyopeleka kilo 15. Na ile mitungi ya kilo 15 hawa watu waliopewa waliposajiliwa wamewekwa kwenye mfumo. Wale wasambazaji wote wamepewa namba, wamesajiliwa, na wale watumiaji wamesajiliwa. Kwa kuna token ambayo inamwendea mtumiaji kila mwezi, ambayo hii token ni punguzo la serikali. Kwa maana yake ni nini? Kwenye mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye energy safi, wametengeneza token ambayo serikali imesubsidize. Kwa mtungi huu hauwi tena na gharama kubwa, unakuwa na gharama ndogo, kwa sababu huyu mwananchi unapoisha akipeleka ile token, huyu muuzaji wa gesi moja kwa moja anaweza kumpa gesi kwa bei nafuu. Sasa hili limewezesha 3% peke yake ya population ya watu wa India ndio bado wanachanganya aina mbalimbali za nishati, lakini the rest wote wanatumia gesi safi kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Mheshimiwa, jambo hili likisimamiwa vizuri, usambazaji ukasimamiwa vizuri, na hawa ambao tunawalenga, kwa sababu kama tunalenga kuhakikisha kwamba tunapunguza matumizi ya kuni na mkaa na uharibifu wa mazingira, ni lazima pia serikali ifahamu kwamba inatakiwa kutengeneza mpango wa kudumu kama ulivyo mpango wa TASAF, kama ulivyo mpango wa LEA, ambao utafanya wananchi walioko kijijini waipate hii nishati kwa ukaribu, waipate kwa gharama nafuu, lakini wakati huo huo wasambazaji wahakikishe kwamba wana soko lao la uhakika, na jambo hili ndio linaweza kuwa limekwenda vizuri. Jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, tulifanya ziara Dar es Salaam, tukatembelea vituo vingi ambavyo vinauza compressed natural gas. Kwanza niipongeze serikali na wizara kwa hatua hiyo ambayo imefikiwa. Lakini jambo tulilojifunza, Mheshimiwa Spika, vituo ni vichache, hamasa ni kubwa. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Ni kwamba foleni ya kusubiri kuwekewa gesi ni kubwa sana. Tulikwenda kwenye kituo kimoja tukakuta gari ya shule inasubiria kuwekewa gesi, na sisi tumefika pale karibu kwenye saa 7, tukakuta gari imefika saa 12 inasubiri kuwekewa gesi na foleni bado ni ndefu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kumbe, Mheshimiwa Spika, eneo hili tunatakiwa tuongeze juhudi zaidi, na kwa kuwa tunajielekeza kwenye kuhakikisha kwamba serikali inakuwa mfano, ushauri wangu ni kwamba pengine tulegeze masharti ya uwekezaji kwenye eneo hili ili tuhamasishe zaidi wawekezaji binafsi waje waungane na hawa waliopo, Kama ambavyo tulivyokwenda kwenye viwanda mbalimbali tumekuta vinatumia natural gas, na viwanda hivi vinasema vinaokoa gharama kubwa sana ya umeme. Sasa jambo hili lifanyike kwa spidi kubwa ili kuwafanya wananchi ambao wangetamani kutumia gesi kwenye magari yao, kwa sababu kwa kweli kwa foleni ya Dar es Salaam mtu anayefanya biashara ya taksi au ya Uber au ya usafirishaji, kama anatumia diesel au petroli, huyu lazima anakula hasara. Lakini wale wanaotumia gesi, hata ukizungumza nao kwenye foleni, yeye amewasha AC na anapiga mziki, hana wasiwasi. Kwa hiyo maoni yangu Mheshimiwa Spika, niombe wizara kufanya mkakati huu uwe mkakati kabambe ili kuokoa mazingira, lakini kuongeza matumizi ya gesi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana.